Short time 15,000, kulala mpaka asubuhi 30,000.
Basi nifanyie 10,000.
He, we babu we, 10,000, 10,000 mali safi kama hii, we kuweza?
We nawe, kwani raha si twapata wote?
Twapata wote vipi?
Eh?
Babu, hebu angalia. Wewe uone? We kuweza?
Ah, kweli 15,000.
Ndiyo.
Ya Mungu na mtume, mtoto kaka shushu. Okay, 15,000 nimekubali. Sasa tunaweza kwenda.
Okay, poa basi ngoja nikajiandae mara moja basi nakuja.
Ukajiandae. Usiniweke hivyo.
Sasa hivi tunakuja.
We bwana, jitahidi, mimi nakungoja.
Auntie Queen, shikamoo.
Mara habari.
Salama za kazi.
Salama. Niambie.
Nakuona.
Nakunja kunja mashuka nikawatandikia wateja kule mie.
Auntie Queen, mimi nimekuja uniazime sabuni ya kuogea. Maana mimi ya kwangu imeisha. Kwa hiyo nimeona mpaka nitoke hapa niende dukani nitakuwa nimechelewa muda kuingia kazini.
Sabuni amechukua Ana. Na hata kama ningekuwa nayo nisingekuwa zima kwa sababu Ana arudishagi vitu. Yaani anachukua kila siku, hata ningekuwa nayo hapa nisingekupa.
Sasa auntie, ana siana na mimi ni mimi jamani. Eh?
Ndio hivyo, kwa sababu kila kitu kila akichukua arudishi, kila akichukua arudishi. Sasa na mimi nimeshachoka, Nimeshachoka kuazima sabuni. Kila siku naazima jamani. Ni ampei sabuni huko ndani mkilala humo ndani. Hela ampei humo ndani. Ha, kamwambia Ana akupe ile sabuni wewe wazima.
Haya basi sawa.
Yaani nimechoka kabisa. Kila siku kuazima sabuni ya watoto, sijui awapewi hela humo ndani. Vyumba vyote wanalala. Kila siku nawaona humo ndani. Kazi kununua magauni tu, kununua ni hivi vinani vimikoba vizuri vizuri waonekane, perfume, sabuni kwa nini wasinunue sabuni ndio nzuri. Sasa
Jamani. Kwa anti yenu huko kumekucha. Si nimetoka hapa kwenda kumwazima sabuni ya kuogea. Hey, alivyo ni chamba. Na kusema sisi tunapata madanga lakini kwa nini hawatupi sabuni za kuogea? Kweli sisi anti kutuambia sisi maneno hayo. Na isitoshe kasema tumkome. Unajua kumkoma? Kuanzia leo hataki mtu kwenda kuazima sabuni yake. Mpo? Na hapa nimekuja kuwafikishia ujumbe, mkae mkielewa.
Kumekucha.
Yaani hapo moja kwa moja bibi huyo ananiambia mimi, maana mimi sio muda ndio kuazima sabuni huko. Sasa anijui, ngoja nimfuate.
Shoga yangu, naomba tuambatane mimi na wewe maana
Bibi tulia hapo hapo. Umenielewa bibi wewe? Huku nimekuja kwa ajili yako. Nina ujumbe wako. Haya, cha kutangaza kwa watu kwamba tunachukua sabuni hatukurudishii ni nini? Kwetu sabuni zimejaa, zipo kede kede. Sema tu ni vile basi tumeshindwa kuzichukua. Muone.
Mwambie huyo.
Shefu.
Bibi amepauka uso huyu. Yaani kachunda kachunda kweli eti oh, wanatumika tu, hawanunui sabuni za kuogea wala za kufulia. Bibi wewe ujishikilie, hatukuogopi hata kidogo. Yaani si lazima tukakugeuza nyama sasa hivi. Hey. Aha.
mimi nawe nimeshindikana huko kwenu nilikotoka. Kila siku mnalala kwenye vyumba humo, kila siku mnabadilisha vyumba, mnashindwa kula hela sabuni. Mnakuja kuniazima mimi leo sasa hivi mnaanza kusema bibi sijui na nini. Sabuni inakuja, nimesema ndio sabuni mnachukua hapa mrudishi.
Wewe koma wewe. Kwenye hivyo vyumba ulitupeleka wewe au ulitafutia mabwana kulala nao?
Mimi sio hao, sio hao.
Ulitupeleka wewe huko ndani, ulitupeleka wewe au vile umetupa wewe?
Jishikilie. Hata wewe tunaenda kunafanya haya, ulikuwa unatakaje? Ulikuwa unasemaje? Haya, shida starehe zetu raha zetu, ulikuwa unasemaje? Haya, sabuni hatununui na tutazidi kukuazima, utake usitake.
Mtu mzima ovyo.
Kweli Daudi, cheki mwamba kwanza.
Ah,
Wewe una shida gani?
vipi ndugu yangu?
Shwari vipi?
Ah,
Umekaa kinamna namna.
Yaani mwanangu acha tu.
Eh?
Mwanangu unajua sielewi kabisa.
Uelewi
Siko sawa.
nini? Unaumwa?
Unajua tangia siku ile nimetoka kule
Wapi?
samaki samaki, hali yangu sio nzuri kabisa.
Eh?
Yaani nasikia mwili wote unaniuma.
Ah.
Alafu nakosa mpaka nguvu.
Ah,
Unajua siku ile nimetoka kule, siku iliyofuata nimeenda kukojoa, ume uliniuma sana.
kwani uliteleza?
Unajua siku ile mtoto nilivyomwona mara ya kwanza aisee, sikufikiria kinga kabisa. Na jinsi alivyo nikapiga hesabu hapa kinga ya nini?
Wewe utakufa vibaya wewe.
Si mchezo.
Oh, hatari.
Sasa nafanyaje hapa?
Alafu na wewe unajionea huruma, utu uzima wote unaenda unateleza teleza naye.
Siku ile niliona kama hali ya kawaida, lakini naona kadri siku zinavyozidi kwenda hali inakuwa mbaya zaidi. Mfano kama leo nimeenda kukojoa mpaka usaha unatoka baba.
Si mchezo. Hatari. Sasa wewe unajua ni mtu mzima, alafu wewe unakutana na mtu tu unaparamia njaa.
Ndio.
Eh? Hiyo sio vizuri. Wewe lazima ujiangalie, una familia wewe. Sasa bwana, wewe cha kufanya, hebu wewe uende hospitali sawa, umalize hilo swala, ukae vizuri.
Ndio.
Mimi na dogo tuendelee kule chini sawa.
Basi sawa.
Na ukienda mwambie akupime UTI au malaria sawa. Maana yule mtoto sio mchezo.
Sawa, mimi nashukuru ndugu yangu.
Yule mtoto amefanya si mchezo.
Ila siko poa baba.
Pole wewe hospitali.
Basi sawa, baadaye. Oh, washikaji, basi poa wazee.
Ujioneage huruma.
Shoga yangu Salma.
Niambie.
Jana si nimeenda kwenye kikundi shoga yangu. Mama Zai, si unampata yule mama. Amechukua hela zote za kikundi, lakini itakiwa mimi ndo nipate ule mkopo shoga yangu.
We, ilikuwaje hadi akachukua hela zote?
Shoga yangu, si unajua yule ni mwenzie na yule ananili anayetukopesha mikopo shoga yangu. Kwa hiyo yani wanapeana kindugu tu shoga yangu.
Yaani ingekuwa ndo mimi shogangu, hata nisingekubali.
Wewe shoga yangu hata usingeweza nikwambie.
Yaani nakwambia pale pangechimbika. Hey, yaani wewe unijui mimi.
Wewe. Sasa yule umemwona. Ili yule mtoto ni malaya shoga yangu, analala ba anaamkia basho. Yaani mtoto aliyeshindikana haeleweki haeleweki.
Kwanza wazazi wake wamempeleka shule, wamegoma hata kwenda kusoma.
Asije akatusikia shoga yangu.
Kwanza mimi mume wangu alishanikatalia kuniona na huyu binti. Ngoja tu niondoke shoga yangu.
Haya, karibu shoga yangu.
Haya, mimi naenda shoga.
Haya.
Msimama. Kuna kazi ya kunisema huko mtaani mimi nakuibia bwanako. Kwa bwana gani? Yaani bwana gani wa kumuiba mimi haswa? Na kwanza bwana mwenyewe kakuona wewe li mama sijui la 90 huko kanifuata mimi kitoto kibichi cha 2000 shogangu. Kwa hiyo kazi unayokaa kunisema sema kwa watu uko naomba uache. Kwanza wewe mama mtu mzima unakaa kunisema mimi mtoto mdogo show inahusu. Hii lione chefu shogangu. Yaani ninaumbea umenikaa hapa.
Niambie uombea shoga yangu.
Kwanza mume wako yupo?
Hayupo shoga yangu, katoka toka asubuhi kaenda huko kazini.
Nisije nikayabananga.
Wala usijali.
Si unaifahamu ile baa pale samaki samaki?
Naijua vizuri sana shoga yangu.
Sasa bwana wako akitoka kazini, kituo cha kwanza ni pale. Yaani kwa kitu ya haraka haraka ninavyohisi pale atakuwa na kimwanamke. Na unawajua wale wadada wa pale kwa magonjwa. Yaani ukimwi unapatikana pale, gono sijui ni magonjwa yoyote yanapatikana pale shoga. Sasa ushauri ninaokupa mimi, udugu wangu, damu yangu, kama una vitu vya kumpa bwana wako mpe. Yaani ninavyoona ndoa yako inaelekea ukingoni. Kama hujaletewa magonjwa basi utaachika.
Nimekusikiliza vizuri sana shoga yangu. Bwanangu hajawahi kunisaliti wala kunichiti. Ila kwa sababu umeniletea hayo maneno shoga yangu, hebu nikusikilize hata kidogo kwanza. Ila shoga yangu, naanza kufuatilia chini chini. Nikikuta ni uongo shoga yangu, hatutoyamaliza.
Mimi nina uhakika na mida yake ni saa 10 au saa 11. Kwa hiyo saa 10 mimi akifika tu mimi nakupigia simu. Shogangu kishawaka huku.
Yaani saa 10 ukiona tu simu yangu, jua taarifa ni za bwana wako.
Sawa shoga yangu, mimi nimekusikiliza vizuri sana, ila ikiwa ni uongo shoga yangu, mimi na wewe si tutayamalizaje?
Ndugu wangu, tuanzie hayo. Kijumbe ya uwawi, mimi taarifa ndo nishakupa. Ukitaka utafuatilia, usipotaka utajua mwenyewe.
Sawa shoga yangu, ila nikikuta ni uongo, mimi na wewe.
Vipi, mbona unaogopa? Sogea basi, njoo. Njoo basi. Njoo. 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 Unaenda wapi? Unaenda wapi? Unaenda wapi? Nishatoa hela, afu anaanza kukimbia, anakimbia nini sasa?
Baki hapa.
Sawa sawa.
Karibu.
Asante.
Karibu ingia. Mwanangu Manka, kuna dili, kuna mtu anakutaka, kuna baba mmoja anakutaka, yani anakupenda kweli yani.
Ndema.
Anataka tu wewe naye usiku wa leo.
Mama, mimi siwezi kufanya kitu kama hicho. Na isitoshe, mimi sijawahi fanya kitu chochote.
Ah, hilo ndio dili, hilo ndio dili mwanangu. Yaani hilo ndio dili, utabadilishwa maisha yako yote mpaka kwenu uende kutabadilika. Unafikiri utakuwa unafua nguo hivi za gesi? Utabadilishwa maisha yako yote nakwambia. Hela ana hela hivi huyu mwanaume. Wewe kubali tu, kubali tu mwanangu.
Hapana mama, siwezi fanya kitu kama hicho.
Mkubalie tu mwanangu.
Hapana mama.
Utakuwa na maisha mazuri, utakuwa na maisha mazuri. Yaani huwezi kuhangaika tena kwa nini kusema eti uhangaike sijui kufuafua nguo, sijui kuja kunisaidia kazi hapa. Maisha yako yatakuwa ni mazuri. Mwanangu kubali.
Hapana, mimi sijazoea, siwezi kufanya kitu kama hicho.
Siwezi mimi kukudumbukiza kwenye shimo bwana.
Hapana mama.
Nakupenda ni mwanangu, siwezi kukudumbukiza kwenye shimo kwa sababu najua wewe ni mrembo, unahitajika maisha yako yawe mazuri. Maisha yako yatakuwa mazuri kabisa. Naomba umkubalie tu.
Mimi naogopa.
Unaogopa nini?
Hapana.
Wala sio kitu cha kutisha, wewe kubali.
Sawa mama. Nimekuelewa, nitajaribu kufikiria.
Sawa mwanangu. Yaani hilo ndio dili mwanangu. Utakuwa na mahela wewe. Haya, mimi naenda kumalizia shughuli zangu.
Yaani shoga yangu Manka, tatizo lako umepoa sana. Mimi nilikwambia uniletee chupi ambazo tayari zimeshatumika. Wewe unaenda kuniletea chupi mpya. Sasa mimi nazifanyia nini? Yaani wewe ndugu yangu sijui mimi nikusaidiaje jamani. Yaani wewe sio muelewa. Niletee yaani unajua ulivyoniletea ile ya meneja, nimeifanyia vizuri, saizi haongei kwangu. Inabidi ulete na za hao wengine niwashike. Ili wanaume waje kwangu nipate hela nikupe wewe. Sasa wewe zubaa hivyo sijui utakula nini.
Sawa shogangu, nimekuelewa. Sasa hivi naomba nivumilie tu, sasa hivi nitajitahidi niwe makini. Unajua ni kazi nzito, nafikiri ni nyepesi. Ndio maana mara ya kwanza nilipochukua ile chupa ya kwanza nilijua imetumika, kumbe ni mpya. Ila usijali, trip hii ya pili nitajaribu, nitakuwa makini.
Aya, ufanye hivyo ili mimi nitengeneze nikupe pesa yako. Si unajua tena mimi nisipopata vichwa wewe hauli. Maana hiyo kazi yako sidhani hata kama inakusaidia. Labda kama unatamani kurudi kijijini.
Shogangu ndio unisimange hata kama
Na uwe makini sasa.